Naitwa Abduli, jina langu la kazi wananiita photographer. Naipenda kazi yangu licha changamoto zinazonikabili. Ni mengi ya hatari nayoyapitia, shida nusu ya kufa yamechenja akili yangu na kuvuruga ndoto nilizozitabiri. Chanzo bishi wa mapenzi, kung'ang'ana kushindwa siwezi, miti yote kujiona mikwezi. Nawaza uenda kisa kazi ndo inafanya msimamo siwezi, hadi nakosana na wazazi. Ahe. Tamaa zikanipeleka kwa Husna, kanipenda sana. Baba kanipa baraka zote, nsimwache nimoe huyu mwana, ila nkashindwa kujizuia, baada Blandina kuniingilia, kwa pesa mahaba kunimwagia, nikadata. Kumbe niwapita mimi sikujua, mwisho wa siku nikafumaniwa, na kule Husna nishamzingua, yani tata. Photographer, photographer, hii ni story ya photographer.
Hodi.
Karibu baba.
Asante.
Karibu mwanangu.
Asante.
Ah, baba, jambo ndimo.
Shikamoo. Jambo.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Mama,
Oh baba.
samahani.
Eh, mwanangu.
Leo sijapata chakula.
Eh, karibu.
Ila nani kule ninakofanya kazi huwa nakamua kamua maziwa.
Eh.
Kwa hiyo naomba niwe naleta hapa.
Ah, maziwa eh?
Niwe nakuuzia.
Uweki maji?
Siweki maji mama.
Mazuri.
Mazuri kabisa.
Sawa mwanangu.
Nitakuwa nafuata siti moja.
Lita 3 tu.
Nini?
Takufanyia bei nzuri mama hilo lita 3.
Sawa, ngoja chukua Farida.
Nakuja kuchukua.
Sasa wewe unaye nani unaye utakaye kuwa unakuja kuchukua maziwa, njoo kidogo hapa nikuelekeze.
Kamsikilize.
Farida,
Abe.
unajua kwa nini kila siku nakuja mgahawani kwenu?
Si unafuata kula chakula, unafuata mahitaji.
Sawa, nafuata mahitaji kila siku. Lakini sio unaona nani ninapokuja mgahawani jinsi ninavyokuangalia? Kwani kila mteja anayekuja mgahawani kwenu anakuangalia kama ninavyokuangalia mimi?
Eh, nakuonaga. Hapana.
Sawa. Nafasi ya sisi kuongelea nini tutakifanya kwenye maisha yetu ya mahusiano.
Sawa, mimi nitakuwa nakuja.
Sawa, haina shida.
Sawa, kweli.
Kwa hiyo.
Sasa Wa alaikum salam.
Salamu alaykum baba. Heri.
Salama. Hali vipi?
Salama baba.
Za kazi?
Ah, safi.
Naam.
Ndo nimefunga hapo, nataka nipumzike ndani.
Ah, sawa. Siku mwema.
Ah, nawe pia baba.
Halo. Nani? Wapi? Mnataka picha ngapi? 15? Haya poa, nakuja sasa hivi. Shughuli ipo wapi? Ah, hapo chini kwa wile. Ah, nakuja lakini ongezeni ziwe 20 hapo ndo nakuja sasa hivi. Haya poa poa. Haya poa poa.
Bwana. Nipigiwa simu naenda tena kwenye shughuli.
Wapi tena huko?
Hapo chini kwa wile.
Ni salama lakini usiku huu tafadhali.
Salama, naenda kupiga picha mzee. Naenda kupiga picha mzee wangu.
Jihadhari.
Sawa sawa.
Waweza kuitwa lakini kumbe ukaitwa kwa jambo baya.
Hapana.
Kaambiwa kuna picha kumbe kuna mambo mengine.
Hapana baba.
Tafadhali.
Si unajua kazi zetu.
Na kijana wangu nakutegemea wewe.
Nadhani dakika 15 tu nitakuwa nisharudi.
Tafadhali bwana.
Haya, usijali.
Haya sawa.
Dakika 15 tu baba.
Haya, kila la heri.
Haya haya, baadaye.
Haya, haya.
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 Abduli, salamu alaikum. Salamu alaikum. Nakusikia. Sasa Abduli, mbona unakuwa hivyo lakini? Abduli. Abduli. Yaani mwanaume huyu sijui kaingiliwa na nini? Mbona anakuwa hivi?
Mtandao siku hizi unachelewa kupokea. Ah, tayari. Mtoto mbona hapokei simu? Hawana kazi nyingi au?
Sasa Abduli, mbona unakuwa hivyo lakini? Abduli. Abduli.
Na mimi mwenyewe nimekumisi hata.
Kweli.
Kweli.
Achana na Abduli.
Unasemaje?
Hivyo ndo nachagua, yaani hivyo ndo ninavyokushauri. Achana na nani? Na Abduli.
Yaone pale yalivyo kama ng'ombe yao yanayo nanilia hapa.
Afu yani hichi
Inanukanuka tu.
Yangu mwanaume ndo keshashikwa hivyo, na bado utapata tabu sana.
Kuja hapa. Ndimo.
Photographer, hii ni story ya photographer. Hey, photographer, photographer, huu ni mkasa wa photographer. Hey, photographer, photographer, hii ni story ya photographer. Hey, photographer, photographer, huu ni mkasa wa photographer. Stress.
Sina mawazo vikazidi, nikaona ninywe pombe, na vile sina pesa imebidi mtaa wa nyuma jichanganye. Na leo hadi nazima sijelewi, babangu nimeshamkosea, malengo ya maisha nishafeli, jeuri yangu inanikomoa. Ah, baba nisamehe, Husna nisamehe, dada yangu nisamehe, baba nisamehe.